Na kupitia sunna, bali kwa ijmaa ya wanawazuoni kwamba nafaka, matumizi ya familia, watoto wetu na wake zetu ni wajibu wa mwanaume. Huyu ndio mwenye kuwajibika namba moja, matumizi yote, kula kwa watoto, mahala pa kukaa, mavazi yao, malazi, elimu, matibabu na mambo yote ya kuhusu gharama za watoto wetu. Allah ametufaradhishia hilo sisi wanaume, ni kazi yetu. Na hata pale ambapo mwanamke ananyonyesha, hebu angalia Qur'an, Allah akizungumzia wale almutallaqat, wale wanawake walioachwa, atapodai fedha ya yale maziwa yake kwa yule mtoto, watakiwa utoe. Hebu tizama hichi kiwango, na yule mtoto ni wa kwake, yule mama kambeba miezi 9 katika tumbo lake, wengine zaidi ya hapo, kamzaa pengine kwa operesheni, ana mshono tayari pale, lakini anapomnyonyesha akidai fedha kwamba haya maziwa haya nataka uyalipie, sheria imekwambia ulipe, na sio kumwambia kwani sio mwanao? Mwanae, lakini wewe ndio baba, toa gharama za maziwa haya. Allah kayazungumza haya katika sura Talaq aya 6, fa in ardha'na lakum faatuhunna ujurahun, ikiwa hao wanawake watakunyonyesheeni. Fa in ardha'na lakum, ikiwa hao wanawake watakunyonyesheeni, yani watoto wenu, faatuhunna ujurahun, basi wapeni ujira wao. Akidai ujira, na hapa alikuwa anawazungumzia wanawake walioachwa ambao wako ndani ya eda, akisema sitaki kumnyonyesha mwanao, nilipe, toa. Kufanya bure ni ihsani, au simnyonyeshi huyu, mtafutie wa kumnyonyesha, hata kama ni mkeo. Tafuta murdhia, mtafute mwanamke wa kumnyonyesha mwanao, kalipe huko, ni wajibu wako huo. Maulama wanasema faaujaba ajra radha'i alwaladi ala abihi, Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha ujira wa kunyonya mtoto kwa baba yake. Bali ukitaka kujua jambo la kutoa huduma kwa watoto wetu ni wajibu wetu. Wanawake wameruhusiwa kuchukua hata kwa siri posho zao kwa wanaume mabakhili. Mtu ambaye hahudumii familia, hatoi, bakhili kweli kweli, mtu binafsi, yeye mwenyewe atajihudumia. Akiwa mjini huku, mashaallah, kefu zote anazijua, makefu wanaingia, chai za maziwa, vyakula vya maana, akitoka hoteli hii anahamia hoteli hii, ndio alivyo. Lakini hana malezi hayo kwa watoto wake. Ni mtu anavaa vizuri, nguo mpya zimpiti fashion, lakini watoto wake wanavaa viraka. Hayuko serious kwenye kuhudumia watoto wake. Watu kama hawa wenye ubinafsi au watu mabakhili, wanawake wameruhusiwa hata kuchukua posho zao kwa wema bila wao kujua. Ameacha koti lake pale la hela au wallet yake, wajua hili ni jitu gumu, fungua wallet, chukua 20 zako kwa ajili ya watoto, mfungie wallet lake, mwache na ugumu wake. Yale mabakhili yale ambao hela zao zimeshonewa na ngozi, haitoki mpaka aseme. Hadithi ya nani? Hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema qalat jaat Hindu bint Utba, alikuja Hindu bint Utba imraatu Abi Sufyan, mke wa Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia Mtume alayhi salam, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika mume wangu Abu Sufyan ni mtu bakhili, la yu'tini ma yakfini wa waladi, hanipi cha kunitosha mimi na watoto wangu, mume wangu bakhili. Mwanamke huyu anamwambia Mtume alayhi salam, illa ma akhadhtu min malihi wa huwa la ya'lam, isipokuwa kile ambacho ninakichukua katika mali yake na hali ya kuwa hajui. Nikuta hela mimi kwenye wallet ninachukua, au ametia kwenye kabati pale na pembua pembua kwenye ile milioni navuta pale kiji 10,000, tukanunue samaki wa maana tule, tumechoka na kauzu, tufanya kama sungura bwana, michunga matembele ni hapo hapo tu, hakuna vitoweo, ugumu tu. Mbona wewe watafuta vitoweo kwenye mahoteli huku bwana? Mtume akamwambia yule mwanamke, faqal, Mtume akasema, khudhi ma yakfiki wa waladaki, chukua chukua Hind kile ambacho kinakutosha na mtoto na watoto wako, bil maarufi, kwa wema, wala usimwambie. Chukua, tumia, kaa kimya. Baadaye akija kujua kwamba tulichukua sisi, tumenunua michele, tumechoka sisi na dona.
Mwambie. Anaambiwa hivyo mwanamke. Bali namalizia riwaya moja hapo, inda Imam Abi Daud, riwaya inasimuliwa na Wahab ibn Jabir rahimahullahu ta'ala min at-tabi'in. Wahab anasema inna maulan li Abdullah ibn Amr ibn al-As, kijana mtumwa wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, alikuwa mtumwa wake huyo, akamwacha huru. Qala lah, alisema kumwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, walikuwa wamesafiri na kijana wake kwenda Sham katika Masjid al-Aqsa. Huyu kijana anamwambia bwana wake, uridu an uqima hadha ash-shahra ha huna bi Bait al-Maqdis. Haya, wale wazee wa da'wa bila kuangalia familia, anamwambia Abdullah ibn Amr, huyu kijana, mimi bwana nataka nibakie hapa mwezi mzima katika huu msikiti wa Bait al-Maqdis, nibaki hapa itikafu mwezi mzima, nitulie msikitini. Angalia as-sahabiyu al-jalil anamwambia, faqala la tarakta li ahlika ma yaqutuhu, je, umewacha kwa ajili ya ahali zako, familia yako, kitu cha kuwalisha? Umewaachia lishe ili ukae hapa msikitini mwezi, umeacha lishe nyumbani? Faqala la, yule bwana akasema hapana, sijaacha kitu. Qala farji ila ahlik fatruk lahum ma yaqutuhum, rejea kwa watu wako, nenda kwa watoto wako kwanza, kawaachie kitu cha kula, nenda ukawaachie kile ambacho kitawafanya waishi, kawaachie lishe kwanza. Kisha Abdullah bin Amr bin As anamsomea huyu kijana riwaya, anamwambia fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, hakika mimi nimemsikia Mtume alayhi salamu anasema, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, imetosha kwa mtu kuwa ni mtu mwenye madhambi, mtu muovu sana, kuwaterekeza wale ambao anawalisha. Wallahi alazim, katika watu waovu, fahamu hivyo Muislamu, maneno ya Mtume alayhi salam ni mtu anayeterekeza watu ambao ni wajibu wake kuwalisha. Ukimuona mtu ni Muislamu anawaterekeza watoto wake au wake zake, yeye anakula, yeye analala, yeye anavaa, yeye anajitibu, hajui watoto wake wanakula nini na wake zake wanavaa nini, wanalala wapi, wanatibiwa na nani, yupo tu. Huyu ni mtu muovu kweli kweli. Ameyasema hayo Mtume alayhi salatu wasalam, kafa bil mar'i ithman, tosha kwa jitu kuwa lenye madhambi, an yudhayya man yaqut, kuwatelekeza wale ambao anawalisha. Bali katika jambo la kuwalisha watoto wetu imekuja ijma'. Al-Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala anasema, sahibu al-ijma'at, ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi ala anna ala al-mar'i nafaqatu awladihi al-atfal alladhina la mala lahum. Haya ni makubaliano wanawachuoni. Al-Imam al-Mundhir rahimahullah anasema ajma'a kullu man nahfadhu anhu, wamekubaliana wote ambao tumehifadhi ilmu kutoka kwao katika wanawazuoni, min ahli alilm, ala anna ala almarʼ, juu ya kwamba inawajibika kwa mtu nafaqatu auladihi, kutoa posho ya watoto wake, alatfal, wale ambao ni wadogo, alladhina la mala lahum, ambao hawana mali, ni wajibu wake. Si hayo tu, bali wanasema ulama, qala ahlul ilm, fa in kana al-abu, sikiliza faida hii, ikiwa huyu baba mwenye kulisha faqiran, ni mtu fakiri hana kitu, au maitan, au amefariki, fannafaqatu wajibatun ala al-um, na hili wanawake wengi hawajui. Basi nafaka, matumizi yanakuwa ni wajibu kwa mama, liauladiha, kuwalisha watoto wake, in kanat ghaniyatan, ikiwa huyo mama ana uwezo. Ikiwa baba hana kitu au kafariki, mama yuko ana kazi, ana kipato, ana biashara, yale matumizi ya watoto yanawajibika pia kwa huyo mama. Na haya ameyazungumza Imamu Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullah katika Al-Mughni juzuu ya 11 ukurasa 373 aliposema, fa in u'sira al-ab ay kana faqiran wajabat an-nafaqatu 'ala al-ummi, ikiwa atapata uzito baba, ikawa hana kitu, kabwela lofa, mambo yameyumba, na mama ana kazi, basi inawajibika nafaka kwa mama. Wanawake pia wafahamu hapa, muda wa kuwa wao ni wazazi na walezi na wana uwezo, ana kazi, ana